E bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihappen sana kwa upande wa Zari the Boss Lady ni pale ambapo yeye angependa kushare lifestyle yake, lakini pia the way ambavyo schedule yake katika kazi zake, lakini pia katika life lake angeweza kuiweka wazi ni jinsi gani ambavyo yeye amekuwa akifanya katika kila siku ama katika maisha yake ama katika working zake. Na Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha, lakini pia ikiwa ana gari lake la rangi ya blue ambalo limekuwa likiandikwa Zari GP, lakini pia akiwa amevaa mavazi fulani hivi ya blue blue hivi, lakini pia na raba fulani hivi nyeupe, lakini akaweza kusema "Leaving Monday blues behind this Sunday", kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanaisubiria ile Blue Monday, lakini nyuma ya Sunday ambapo ilikuwa jana. Lakini akaendelea kusema kwamba "Here is to wishing you a blessed productive week ahead." Ni kama vile amekuwa akiwatakia watu siku ama wiki ambayo itakuwa na matunda mengi sana na uzalishaji mwingi sana ambao utakuwa. Lakini akaendelea kutagi Lea Breed, lakini pia akaendelea kutagi The Empress. Lakini kitu ambacho kilikuja kuhappen kwa Zari Nation, ambapo ni shabiki kubwa sana huyu hapa Team Zari, aliweza kusema kwamba wengine wanajibinua tu mahotelini katika harakati za udangaji. So ni kama vile hapa watu fulani hivi wamekuwa wakipitiwa katika watu wanaojibinua, lakini wengi wakimaanisha kabisa ni wakati ule pale Tanasha akiwa katika mahoteli, lakini pia akiwa anafanya fanya tuatua zake, na watu wakiamini kabisa kwamba Tanasha yupo kwa ajili ya kichupa. Lakini pia akaendelea kusema kwamba "Mama T, why you are so funny, alafu upo nyumbani kwako na Bentley pembeni." Alafu akaendelea kusema wacha wakuchukie tu shoga yangu, si kwa minyosho hiyo. So unaweza kuona the way ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akifuatiliwa sana, lakini pia amekuwa akipongezwa kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu ni kama vile watu wamekuwa wakiamini, wanawake wengine wamekuwa wakidangadanga, lakini Zari amekuwa akitulia nyumbani kwake, lakini pia ana gari kali sana ambazo zimekuwa zikionekana kwa Zari the Boss Lady, na watu wakiamini kabisa kwamba Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao ana pesa nyingi sana, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kipo wazi sana, na kila mmoja amekuwa aki-appreciate vile ambavyo Zari amekuwa akimiliki vitu vyake. Lakini pia Zari ni mmoja kati ya watu ambao hawanaga maneno mengi sana, bali yeye angeweza kuonyesha kila kitu. So Bentley ile pale ambayo ameweza kuionyesha, lakini pia imekuwa ikimjenga imara na watu wamekuwa wakiamini kweli Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao wana pesa nyingi sana za kutupwa, na ndio maana siku zote Zari ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana, lakini pia wamekuwa wakiaminika na mafanikio makubwa sana, na ndio maana hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kumwataki Zari the Boss Lady kizembezembe kama vile ambavyo baby mamas wengine wa Diamond Platnumz wangeweza kuatakiwa. So bwana, kwa upande wa Zari the Boss Lady ni kama vile inaonekana yeye katika swala la udangaji yeye ameshaliweka pembeni na hasaki kabisa masihala katika mwili wake, lakini pia katika maisha yake, na ndio maana Zari kwa sasa hivi anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao ni watulivu sana, na ni kama vile yeye ameshaamua kabisa kujiweka katika sehemu ambayo yeye kama yeye ameona kabisa itamfaa kwa mtu wake yule pale ambaye ameweza kumtambulisha katika society nzima. So kwa sasa hivi kila mmoja anajua kwamba Zari yupo katika mahusiano na mtu fulani, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho timu Zari pia imekuwa ikimpenda sana Zari, na ndio maana watu wengi sasa hivi wamekuwa wakipondwa sana, kwa sababu hamna mtu ambaye amekuwa na mapenzi ambayo ni public kati ya Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto, lakini baby mama yoyote ambaye ameweza kuzaa na Diamond Platnumz kwa sasa hivi hakuna yoyote ambaye ameshaweka mapenzi yake public, na hii yote ikionekana kabisa wanaogopa kuachwa na Diamond Platnumz. Lakini hauwezi kuniambia kwamba eti Tanasha muda wote huo hajawahi kuwa kimahusiano. Je, yeye anakidhiwa haja zake na nani? Na hilo ndio kitu ambacho mtu yoyote anaweza kujiuliza kwa haraka haraka.
So bwana, tunaona katika social media kuna kuwaga kuna vitu vingi sana kutokana na vile ambavyo mastaa kila mmoja angeweza kuchukulia yeye kama yeye ambavyo amekuwa akithinki. Na sasa hivi bana, Diamond Platnumz anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa madanga makubwa sana, yani nikimaanisha Diamond Platnumz, lakini pia Vunja Bei, kwa sababu inaonekana wanawake wengi sana wamekuwa wakitaka ukaribu na watu hawa wawili, na hii yote inatokana na vile ambavyo watu hawa wawili wamekuwa na kipato kikubwa sana, na hivyo imekuwa rahisi kuendesha ama kudrive maisha ya wadada ama ya madanga wengi sana town hapa. Na kitu hicho hapo tunaona kama vile Team Zari the Boss Lady wamekuwa wakipitia warembo fulani hivi kutokana na vile ambavyo wadada kama Tanasha Donna Oketch lakini na Hamisa Mobetto wameonekana wakiwa karibu sana na Diamond Platnumz lakini pia na Vunja Bei, na ndio maana maneno yanazidi kuwa mengi sana. Lakini kama hao watu wasingekuwepo, kwa sababu hao ndio wapinzani wakubwa sana wa Zari the Boss Lady, nina imani kabisa kama watu hawa wasingeweza kuwa karibu na watu hawa, basi maneno mengi sana hayo yote yasingekuwepo. Lakini kwa sababu kitu hicho hapo kipo, ndio maana unaona a lot of words zimekuwa zikiongelewa sana. So kitu alichokifanya Alikiba King Kiba kwa mashabiki wa Diamond Platnumz wamekuwa wakiona ni kama vile ni appreciation, lakini pia ni kitu kizuri sana ambacho kila mmoja angeweza kufurahi, kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika miaka na miaka, lakini kimeweza kufanyika 2021. So tunaona ni kama vile 2021 imekuwa blessed sana na umekuwa mwaka fulani hivi wa kupatanisha kila mtu ambaye amekuwa na utofauti na mwenzake, kwa sababu tumeona the way ambavyo Alikiba amekuwa akiwaponda sana timu Wasafi, lakini kwa sasa hivi ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa ku appreciate, na ndio maana akaendelea kufanya vitu kama vile pale. Lakini watu wanaokuja kuharibu ni wale watu ambao mashabiki fans wa watu hawa hapa. So ndo watu hawa hapa wanaweza kuchochea bifu, lakini pia wanaweza kuchochea kila kitu ambacho Alikiba mwenyewe aliweza kufanya kwa mapenzi yake, lakini kutokana na watu ambao hawataki maendeleo, lakini pia hawataki kuona watu hawa hapa wakipatana, basi wangeweza kufanya chochote kile ili mradi tu iwe tofauti na vile watu ambavyo wameweza kuzania. So bwana, tunaona Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakiandamwa sana linapokuja swala la mahusiano, kwa sababu kila mmoja angetaka kudefine ama kutaka kutoa maelezo, kuexplain kitu ambacho yeye amekuwa akikihisi, hali ya kuwa Tanasha Donna Oketch mwenyewe ameshatoa maelezo yake clear kabisa kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wapo single, lakini pia hawana mahusiano na mtu yoyote yule. So vitu kama hivyo bwana vimekuwa vikiendelea. Tanasha alishatoa maelekezo, lakini watu wameendelea kuzusha kutokana na vile ambavyo watu wenyewe pia wamekuwa wakipenda sana mahusiano ambayo yapo kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, na ndio maana unaona kabisa kama vile mambo yanazidi kuwa mengi sana, kwa sababu kila mmoja hataki kuridhika kuona kabisa kwamba Tanasha hayupo na Diamond Platnumz, na ndio maana unaona vitu vingi sana vimekuwa vikiendelea na vimekuwa vikizungumziwa sana, na hii yote si kwa ubaya, bali watu wanataka kutuaminisha tu kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ni kama vile wameweza kurudiana tena, lakini pia wamekuwa wakila na kupakua pamoja, kitu ambacho mpaka sasa hivi hakina confirmation 100%, bali watu wamekuwa wakipredict tu. E bwana, nina imani kabisa utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kuenjoy na kila kitu ambacho nimeweza kukusanukia. So ni time yako ya kuweza kusema chochote kile ambacho unathinki kabisa hapa itakuwa mahala pake. So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia kuweza kusubscribe katika channel yako pendwa hiyo hapo, lakini pia usisahau kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu hizi hapa.